Oktoba 30, Rais Magufuli alifanya ziara yake ya siku mbili Mwanza, na moja kati ya shughuli alizozifanya ni kufungua daraja la waenda kwa miguu kwa upande wa juu na kwa chini litaruhusu magari, lililogharimu zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania. Na baadaye akahutubia wakazi wa Mwanza kwenye viwanja vya Mwatex Nyakato Mwanza. Pamoja na mambo mengi aliyoyazungumza Rais Magufuli, pia akagusia migogoro ya ardhi kama kuwadhulumu wajane na watu wengine kwenye maeneo yao. Wakati Rais Magufuli akiendelea kuwahutubia Watanzania, akajitokeza mama mjane Anna Joyce Francis ambaye anaishi Isamilo na akadai kwamba amedhulumiwa eneo lake Isamilo Mwanza. Na Rais Magufuli akatoa agizo kwamba mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na idara yake ya ardhi waweze kulifanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo. Ni masaa 21 baada ya Rais Magufuli kuondoka Mwanza. Leo Novemba 1, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amefika kwenye eneo la Bi Anna Joyce kutazama lile eneo ambalo lina mgogoro wa ardhi na kuna mambo ambayo ameahidi kuyafanyia kazi.
Kwani hapa walipima? Kulikuwa na wenyeji humu ndani wakati wanapima?
Kwa miaka hiyo detail inaonyesha kulikuwa ni eneo liko wazi. Tuseme hawakuwepo kwa wakati huu. Yeye amenunua 2005.
Nani kanunua 2005?
Halo baba Ngwamba.
Mama mmoja.
Faili ya huyo mtu iko wapi?
Naomba ufike hapa, ameshafika wahi sana hapa. Uje na wajumbe.
Faili iko wapi?
Umeshafika, njoo na wajumbe wenu wanafikeni. Njoo muonyeshe ukweli hapa.
Hii ndio faili ya ardhi.
Ndio faili ya ardhi.
Kumbuka kuna ramani moja ilitoka mahakamani pale, ramani kubwa sana. Ndio ile ramani ingekuja hapa tungeonyeshwa hapo, tungekubali.
Ilivyo approve.
Walimpa nani mwanasheria yule Bantulaki barua ambavyo sivyo. Baada ya hukumu kutoka, yule mwanasheria yule kutuandikia sema naomba mchukue barua, akatuandikia mwende mkaombe ile ramani. Ramani walikatalia. Tukamwambia nendeni jiji mkaombe. Tukasema ushahidi umeleta mahakamani na sisi tunaomba mahakamani, walitukatalia. Sasa leo mimi mtuletea kipande hiki. Ilikuwa ni ramani kubwa. Yaani kubwa ambayo sasa hizi wanaleta kipande.
Ilikuwa ramani
kubwa sana walioileta pale. Na ilikuwa ni karatasi, ilikuwa imebandikwa karatasi. Ilikuwa ni karatasi kubwa.
Unasikia mheshimiwa, sisi tunaletea ile ramani ilikuwa ni kubwa sana, lipepa likubwa. Unaona, ilikuwa sio ya rangi ya hivyo.
Sio rangi.
Ilikuwa imechorwa kabisa ramani ya standard kabisa nzuri.
Kubwa mno.
Unaona,
wanasema ni Isamilo nzima.
Inayoonyesha Isamilo Hata mimi
nzima yote.
sasa nimewaelewa. Swali lenu la msingi, yeye anasema ramani hiyo ipo. Mwenyekiti wa mtaa, njoo bwana.
Kabla mimi sijawa mwenyekiti, kesi hii tayari ishaanza.
Lakini si ulikuwa mkazi?
Ni mkazi, nilihamia, nafikiri kesi hii ilikuwa imeshaanza pia. Kwa sababu nimehamia hapa mwaka 2005. Na tayari mgogoro huu ulikuwa nafikiri umeanza. Kwa hiyo taarifa hazikuanzia kwenye serikali za mitaa, nafikiri ilianza kwenye baraza la kata. Mahakama ilitoa hukumu, wakaja kufanya nani hapa uvunjaji, si ndio?
Pale alikuja kutoa, walitoa, yeye ndiye aliongea kwamba umetoa kibali cha kuja kuvunja.
Kuvunja.
Lakini baada ya kufuatilia ile kesi ya ambayo kwa dai sisi tumekataa kusaini summons, kufika mahakama ya wilaya walikuwa wanatutuhumu kwamba sisi hatuwezi kusikilizwa mpaka tulete barua ya kuombewa, na barua tuliyoleta ya kuombewa ili tusikilizwe tulipeleka kwa Kapinga, Kapinga akaificha. Kaonekana sisi hatujapeleka barua, wakati tuna nini? Tuna barua ya kitambulisho ambayo inaonekana kwamba tulipeleka ile barua kusema sisi kesi ikahukumiwa sasa.
Na taarifa ni kwamba kuna raia waliwekwa ndani kwa ajili ya
na hii kesi hiyo walivunja nyumba
hivi. Afisa ardhi yule mwenye ramani.
Na hii ramani ndio ilitoka mahakamani.
Njoo.
Sisi hatukuona hiyo. Ni karatasi
Kwa hiyo hapa unachotaka kuniambia wewe, kwa hiyo huku kote kuna hati, huku kote kuna hati zimetoka huku kote.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Nafikiri Hivi viwanja
Shika huku mwenyekiti. Huku kote kuna hati zimetoka. Sikiliza, jibu swali langu. Hiki kiwanja unasema kuna hati imetoka. Hiki kimetoka?
Ndio kile pale.
Kimetoka hati.
Anaweza kutusaidia.
Hizi hati mnaweza kuniletea leo mezani?
Hapa na hapa na uhakika, huku sina uhakika mheshimiwa.
Hizi hati zimetoka.
Ndio.
Na wenyewe tayari wamesha occupy maeneo yao.
Ndio.
Kwa huku na huku, mwenyekiti, hakuna migogoro.
Ni kwenye Tigo hapa hakuna mgogoro.
Kwenye Tigo hamna mgogoro. Na hapa hamna mgogoro.
Nafikiri hiki ndio cha Tigo. Hapa kuna kiwanja kinafuata, kuna hakuna mgogoro.
Na hapa ndio kwenye mgogoro.
Ndio mgogoro hapa.
Na huku kote hakuna hati zimetoka.
Huku si ndo hizi nyumba zilizojengwa hizi.
Lakini jinsi zilivyojengwa ni squatter, hazionekani kama ni kiwanja.
Yaani ni squatter
Tunaona hali halisi iliko kwenye eneo lote. Kuna ramani lakini haiendani na mazingira halisi. Sasa lazima tupate jibu. Huyu mama nani anaitwa?
Na Joyce.
Ana Francis katusaidia.
Ni kweli.
Katusaidia.
Tusaidia.
Huyu mama na wenzake wamepita mlolongo mrefu sana wa mashtaka. Wameanzia kwa baraza la ardhi, wameenda mahakama ya wilaya, wameenda mahakama kuu. Haki si upendeleo. Haki ni haki. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tutaona, na sisi tuna akili timamu. Tumeona mazingira, tutaona nini tutafanya ambacho hakitasigana na sheria na hakitaleta kukoseshwa watu wengi haki.